Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wote wazima. Tuna misi wachezaji wawili tu ambao mmoja Hassan Nasoro Maulidi ambaye yuko injuries na mmoja ambaye Lawrence Makame ambaye tayari aliruhusiwa kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Lakini kwa jumla wachezaji wote wako vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Ni kweli kama ulivyosema, mpira uko iko hatujalingana sana katika uchezaji wetu, lakini nafikiri katika mipango vipi tuta win game, hiyo ni siri ya sisi makocha. Lakini kwa kweli timu yao ni nzuri, wanacheza vizuri, wanafanana na sisi. Kwa hiyo tumejipanga kukabiliana nao na kuhakikisha tunaondoka na matokeo mazuri.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka vizuri, wachezaji wote tuko salama na tumejipanga vizuri katika mechi yetu ya kesho ambapo tunacheza na Bukinafaso. Ndio. Mchezo utakuwa mgumu, najua mchezo utakuwa rahisi kwamba Bukinafaso na timu yao ni nzuri. Lakini tumejipanga kupata matokeo ili tuende finali. Inaleta chachu na pressure lazima iwepo kwa sababu tunataka hii trophy ibaki nyumbani. Kwa hiyo pressure inakuwepo, ila sio kubwa sana kwa sababu tuna imani na maandalizi ambako yapo, maandalizi ni mazuri ambako wametupa walimu na tumepokea vizuri kama wachezaji kuhakikisha trophy inabaki Zanzibar.